Sasa inabainika kwamba sio shule zote za msingi zitakazokuwa na uwezo wa kuendeleza masomo ya wanafunzi waliokamilisha gredi ya 6 kwenye mpito wa mtaala wa CBC.
Na Wizara ya Elimu sasa ikitoa mipangilio inayohitajika kwa shule za msingi kabla ya kuruhusiwa kuwa na masomo hayo ya ngazi ya kwanza ya shule za msingi baadaye mwezi huu.
Na miongoni mwao ni idadi ya wanafunzi, maabara na hata usalama.
Na Brenda Wanga anatufungulia taarifa zetu za Nipashe Wikendi.
Yes, to make addition.
Muda unavyoyoyoma kwa siku za kuanza masomo ya muhula ya kwanza, shule za msingi kote nchini ziko mbioni kujiandaa, mbio hizi zikizidishiwa kasi na agizo kuwa shule zote za msingi zinahitaji kufanya utathmini kwa kubaini uwezo wa shule hizo kusimamia elimu ya awamu ya kwanza ya shule za upili. Wizara ya Elimu sasa ikiagiza shule hizi kuwa na idadi ya wanafunzi inayohitajika. Shule za mijini na maeneo yaliyo na idadi ya juu ya wanafunzi zikihitajika kuwa na wanafunzi wasiopungua 45. Zile ambazo zitakosa kuafikia hili zitalazimika kujumlishwa na nyingine zilizo karibu.
5 times 100. 5 times
Watathmini hawa pia wakitarajiwa kuangalia viwango vya elimu vya walimu na hata idadi ya wafanyikazi, vifaa vilivyo shuleni na ukubwa wa shule, ilipo shule na miundo misingi pia itakuwa kati ya vigezo vitakavyotumika kwenye utathmini huo unaoanza hapo kesho. Shule hizo pia zikihitajika kuwa tayari kusimamia masomo ya ziada yatakayofanywa na wanafunzi hao. Mojawapo ya mahitaji haya pia ni kuwepo kwa maabara ya masomo ya sayansi kwa wanafunzi, maabara yenyewe ikiwa ya kuridhisha.
We must roll up our sleeves, invest heavily on it to make sure that we not only have the science laboratory, but it is fully equipped with the required equipment. And of course, a science laboratory also needs a science laboratory technician, somebody who is well versed with the way the science lab operates. So
Agizo hili la kuhitajika kwa maabara huenda likawa zito kwa shule nyingi, haswa zile za umma, serikali ikifahamu fika tatizo lililopo.
In fact, it is possible to convert some of the extra classrooms that were already built into laboratories. And it is possible for schools that share the same compound with the secondary schools for the grade 7 to carry out their laboratory work in the secondary school.
Na shule zinaposubiri kuanza kwa tathmini hii, baadhi ya shule zimeanza kujiandaa, baadhi yao zikianza kubadilisha sare za wanafunzi watakaojiunga na elimu ya kwanza ya upili.
Tell these boys and girls that they're in junior secondary, and then they are still in their old set of uniform. In terms of mindset, what is this? Yes, we are in the same school, in the same uniform. I think it will not augur very well. In
Tathmini hii itaanza kesho Jumatatu hadi tarehe 20 ya mwezi huu. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.